Sasa leo niwaleta katika jambo ambalo sisi tumelizungumza kwa muda mrefu, na tulimwagiza mkuu wetu wa polisi wa mkoa pamoja na wenzake wote pamoja na usalama wa taifa watusaidie kuhakikisha kwamba tumbaku yote inayozalishwa katika mkoa wetu wa Tabora inafuata utaratibu ule wa mwanzo uliosema kwamba utapita katika vyama vya msingi, na ukitoka katika vyama vya msingi tutakwenda moja kwa moja mpaka kwenye final destination. Na tumejiwekea utaratibu mzuri na barriers na vitu vingine, na jeshi la polisi limekuwa linafanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba linadhibiti na kusimamia kwamba mali haziondoki. Tumeshakubaliana pia sasa kimkoa kwamba ili kudhibiti hali hii, kwa sababu tunajua kwamba tumbaku inatoka kwa wingi sana inakwenda maeneo mengine, kwamba tumbaku itasafirishwa saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ikishafika saa 12 hapo dereva atakapofikia saa 12 atasimama hapo hapo, atangoja mpaka kesho yake ndio ataendelea tena na safari, kwa sababu saa 8 usiku, saa 9 usiku hatuwezi kujua kwamba nini kinachoendelea huko. Leo ninapozungumza hapa, lori mnaloliona hapa tumelikamata, halikufuata kabisa utaratibu huo na halikufuata taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Jana tumekutana na watu wa TTB, tukataka watusaidie, watuambie, je, gari hii walitoa kibali kwamba isafirishe tumbaku kutoka Kaliua huku ilikuwa inatoka kwenda huku inakokwenda? Wenzetu wa TTB wamejibu vizuri, wanasema sisi hatujatoa. TTB ndio wanaosimamia, ndio mamlaka ambayo imepewa utaratibu wa kusimamia hayo yote ninayozungumza hapa. Huyo hapa anamwakilisha DG, Director General wa TTB, pamoja na mwenzake huyo hapa. Wamekuja, tumefanya kikao na viongozi wa serikali, tumekaa katika ngazi ya mkoa, na wote hawa wamesema hawana taarifa kabisa kuhusu tumbaku hii kwamba ilikuwa inatoka kwa kibali cha nane. Sasa taarifa zetu zinaonyesha kwamba gari hili wala si tu kwamba ilikuwa inaleta tumbaku hapa Tabora, wala sio kwamba ilikuwa inachukua tumbaku hii kupeleka Morogoro. Ni kwamba habari tulizonazo ni kwamba huenda tumbaku hii ilikuwa inapelekwa nchi jirani. Itoshe tu kwa sababu ya mahusiano mema tuseme hivi kwamba ilikuwa inakwenda nchi jirani. Tuseme nini katika hali ya elimu? Si mkoa tu unaopata hasara, nchi yetu ya Tanzania ambayo rais wetu amesimama kidete kuhakikisha kwamba anaimarisha uchumi wa nchi hii, tunapata hasara. Kwa hiyo kuitana hapa ni kuelekezana na kuonyeshana kwamba huu ndio mchezo ambao tumeugundua kwamba msimu unaanza na watu wameanza kutufanyia fujo katika mkoa wetu wa Tabora, na mali inaondoka hapa inaondoka kwenda kuwanufaisha watu wengine. Sasa nataka niseme mambo yafuatayo kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora. Tumesema kwamba mchezo huu tutahakikisha kwamba tunauvunja. Mkuu wa polisi wa mkoa pamoja na wenzako RCO, OCD na wale wengine, ili gari hili msiliachie, lifuate taratibu zote kwa maana ya kesi inayokwenda na mali. Nikisoma mimi zile documents nimewaita wenzetu hao, maana yake ni kwamba hii mali inafilisiwa, kwa sababu tunachokiona hapa tunaona uhujumu wa uchumi wa mkoa wetu na uhujumu wa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo humu ndani kule ndani nimesoma soma, nimejaribu kuiangalia ile, inataja pia na chombo kilichotumika, inataja na mali iliyoko kule. Nyinyi mtakwenda sasa kuitafsiri sheria vizuri, lakini mzigo ulioko hapa tumeukamata, and then tunaondoka sasa. Hawa vijana ambao tumewakuta watuonyeshe kwamba walitumwa na nani na wahusika ni wakina nani, wale waliokabidhi mzigo kule ni wakina nani, na huko mzigo ulikuwa unakwenda ni wakina nani. Na bahati nzuri nimeambiwa kwamba system yetu, sitaki niende mbali sana nikaribu kesi hapa, ina fununu fununu. Kamata watu wote hao, kamata vijana, kamata magari, kamata kila kitu. Na tumeambiwa na wengine wamekimbia. Watafuteni, wasakeni kila mahali, pita kule kama Senene wa Kihaya, zunguka kila mahali, kamata watu wote wale, weka chini ya ulinzi, sukuma ndani, weka chini ya ulinzi na sukuma ndani. Hiyo hatua ya kwanza. Pili, tunahisi kwamba hata watu wetu baadhi yao, ndio usikize vizuri, nazungumza baadhi yao wanaweza kawa wamehusishwa katika mpango huu. Mkuu wa polisi wa mkoa, TTB, wote wenye wadau wote, hata waandishi wa habari tusaidieni. Kama kuna watu wetu ambao nao wametuzunguka mbuyu wanashirikishwa katika mpango huu, Katika hadidu za rejea ninazozitoa hapa, kamanda utusaidie. Mwangalie vijana wetu, sije kawa baadhi ya vijana wetu wamekamatiwa huko, hatuna habari yoyote mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Unaweza kusema sasa, mkuu, mbona unazungumza, una wasiwasi gani? Sina wasiwasi, nina mashaka. Kuna tofauti kati ya wasiwasi na mashaka. Kwamba mtu angalie hivi kweli hao, hii kiburi yote ya kupitisha hapa fuso limejaa mali kama hili, wanalileta mpaka humu ndani. Hiyo jeuri wanaipata wapi? Hilo ndio swali linaloulizwa na watu wenye akili. Inakuwa kwaje? Yaani sisi tumekaa kaaje hapa mpaka yani watu hao wanaweza akaja akatufanyizia kiasi hicho? Kamanda, tunayo taarifa kwamba pia kuna gari nyingine imekimbia ambayo haijapatikana mpaka sasa hivi. Saka magari yote yote, wasakamo huko, wasakamo huko, tusakame kushoto, kulia na katikati. Wasakamo wakienda huko wamkute brigedia, wakirudi huko wananikuta hapa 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 Sukuma ndani.
Mlei ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Kwanza namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Agrey Mwanri kwa maelekezo aliyotoa kwenye kamati yetu ya ulinzi usalama ya mkoa, na pia ametoa maelekezo kwa mkoa wetu wa Tabora, mazao ya tumbaku tufuate sheria na taratibu za tumbaku, mazao ya pamba yanayolimwa katika maeneo yetu ya mkoa wa Tabora, Igunga na maeneo mengine, na mazao ya chakula. Ametoa maelekezo kwamba jeshi la polisi tushirikiane na wadau wengine tuhakikisha kwamba haya mazao ya tumbaku ambayo yamelimwa hapa kwa wakulima wetu yatauzwa na kununuliwa katika taratibu zilizowekwa. Kuna sheria ya bodi ya tumbaku na sheria mbalimbali.